My dear people, this is Michael Brown, aka Michael the Journalist. This is Creative Arts TV, ukipenda KTV all the way. Today I'm in Kakuma ambapo nimeweza kukutana na kijana mtanashati hapa ambaye kabisa kuna kipaji cha kudance. Ukisema miongoni mwa vijana ambao wako na kipaji cha kudance hautamwacha nyuma. Leo niko na yeye ambapo tutajadiliana mawili matatu kuhusiana na kipaji chake na kuhusiana na hali yake ya kimaisha hususa kipaji hiki. Pia niko hapa pia nikiwakilisha Creative Arts Center ambapo tunadili na vipaji vya vijana katika mtaa. Karibu. Okay, kwa majina naitwa Michael, labda wewe ndugu yangu naitwa nani?
Asante sana Bwana Michael. Kwa majina naitwa Aishaki Bosco, ili maarufu Bosco the Dancer, ambapo mi ni msanii kiufupi, msanii ambao na dance. Nimefanya mziki kwa muda mrefu. For introduction I think ni hayo tu, ndio.
Okay, Bosco, kuna watu ambao wanaotutazama pale hususa vijana wangependa kujua Bosco anaishi wapi, anatokea wapi na anajihusisha na nini?
Mimi ni mzaliwa wa Kongo, mi ni Mkongo. Naishi Kakuma, Kakuma 3, Block 3, Zone 3, ambao mimi kiufupi mimi ndio kiongozi wa Creative Art Dancers. Mi ndo nawafunza, mi ndo nawatrain kuweza kuona kama naweza toa vipaji. Unajua Kakuma vipaji ni vingi kabisa. Shida ni kwamba tunakosa ile inaitwa support kiufupi. Lakini vipaji zimo. Ukiangalia watu ambao mi nawafunza, unaangalia mtu ako na kipaji kabisa, ukiona huyu mtu akipata ule mtu wa kumuinua atafika mbali, ilhali sasa utaona kwamba huyu mtu anakosa tu ile support na maisha yake iweze kusonga mbele. Yeah.
Okay, Bosco, nilisikia ukitaja jina lako kuwa ni Bosco the Dancers. Ningependa niweze kufahamu kwa nini uliamua kujiita Bosco the Dancer.
Jina hili lilitokana na kuwa kazi ambayo naifanya. Kama nilivyokuambia, mi ni mwanamuziki ambao ni dancer na tuna dance ngoma zote. So jina hilo lilitokana kuwa niliangalia jina langu nikasema ukitaka mtu akujue kwanza, tumia ile jina ambao already lishajulikana mtaani. Sasa nikaona kulingana na kile kitu ambacho mimi nakifanya, ikanibidi nimetumia hilo jina la Bosco, alafu nikaongezea D Dancers, D E alafu Dancers. Yep.
Okay, Bosco, nilisikia kuwa ukisema we ni trainer wa Creative Arts Dancers. Kuna watu ambao wangependa kujua Creative Arts Dancers ni watu gani na wanapatikana wapi, na mtu akitaka kujiunga na wao anaweza wapata wapi?
Swali zuri kabisa. Creative Art Dancers ni kundi ambalo the foundation was created by the Creative Art Center. So tuko within that, as you see. So Creative Art Dancers tunapatikana Burundian Market. So ukituhitaji utafika Burundian Market, utaulizia, utaweza kuelekezwa na utatufikia kabisa. Kujiunga nasi si kitu ngumu, ili tu ni ile bidii na tunaangalia kama kweli kile kitu ambacho unakuja kufanya unakipenda. Unajua kitu ya kwanza unapenda kitu. Then ukishapenda kitu tunaona bidii yako. Yeah. Then unajua ukiwa una train mtu unaangalia bidii yake na upendo vile ambavyo anapenda kitu ambacho anakifanya. Yeah. Yeah, kiufupi ni hayo tu.
Okay, Bosco, ningependa niweze kuuliza. Nilikuwa nikipitia TikTok yako kabisa naona kuna kipaji cha kudance. Ningependa niweze kujua wewe kipaji hiki ulifunzwa na nani au ulianza kujua lini kuwa uko na kipaji cha kucheza ama cha kudance?
Muziki, mimi muziki niliupenda tangu ningali mdogo, ijapokuwa unajua miaka ya hapo nyuma dance haikuwa inatiliwa sana maanani kiasi ya kwamba watu walikuwa wanaona ni kama ni vitu tu ya ku waste time, yeah?
Yeah, ukiwa una dance wanadhani you are just wasting time, but right now tumeona watu wengi wamefaulu kimaisha kupitia mziki. Sasa mimi mziki nilipenda kipindi ambapo corona ilipoingia. Yeah, after corona tulikuwa idle because I am a student. So nilikuwa mwanafunzi, so ile kuwa idle because of corona, nikaona sasa kitu gani nitafanya within this all holiday mpaka corona iishe. And kulikuwa na kikundi fulani hapo Kakuma 3 ilikuwa inaitwa Shadow Dancers, ambapo walikuwa wanapatikana Kakuma 3. Kulikuwa kijana mmoja Mtanzania, akatusanya vijana tu ambao tunapenda kudance. Akatuambia, "E bana, mimi nataka tu form crew ambapo tutakuwa tukidance ile wakati kunajua hawa Somali wanafanya sherehe." So kuna sherehe walikuwa wakifanya, then jamaa anasema tukitakuwa tunaenda kudance kwa hizo sherehe tunapata pesa kidogo, at least unapeleka kitu nyumbani. Yeah. So tukaanza polepole, tukaanza mziki within all hiyo kipindi ya corona yote ikaisha tukiwa tuna dance. Mziki ikaanzia hapo, kipaji ikamea mdogo mdogo. Right now nashukuru pale TikTok mambo inaendelea mzuri. Naona nikiendelea hivi at least nitafika mbali kwa sababu right now TikTok niko na more than 10K followers, yeah, and more likes, yeah. So kwa wale ambao wananitazama, kiufupi ukinitaji pale TikTok, kimimi kiujumla, unaweza niita Bosco the Dancer, una search pale utakuwa unanipata na utaangalia kazi ambayo nafanya. Yeah.
Okay, Bosco, ukiangalia Kakuma kuna vijana wengi ambao wanajihusisha na sanaa. Kama vile umesema kuna sanaa ya uimbaji na kucheza na sanaa zingine za kitamaduni. Sasa wewe unaweza wapatia ushauri gani vijana hao ambao wako na kipaji hicho, hususa kama kipaji kama chako?
Kitu ya kwanza ambacho ningeweza kushauri wanadansa kama mimi au hata wanasanaa wengine, watie tu bidii na wapende kile kitu ambacho wanafanya, na mtu asikuje awakatishe tamaa au kulingana na maisha ya Kakuma kwa sahii, mtu unaweza sema nikiwa nikidansi hivi na hii maneno ya category sijui nini, utakosa kitu ya kula. Lakini tusisahau ya kwamba polepole ndio mwendo. Yeah, the more unafanya practice ndo the more unaonekana mbali. Yeah. Unajua hii mitandao tunaonekana na watu wengi, so huwezi jua hatimaye maybe unaweza pata supporter from somewhere else. Yeah, so that anakupush ndo life isonge mbele. Yeah.
Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, pia mtazamaji unayetutazama hapa, anaitwa Bosco the Dancer ambaye pia ni mwana Creative Arts Dancers almaarufu, ambaye pia ni trainer pia. Bila kusahau pia ako katika Creative Arts Center ambapo ni project ambayo inayosaidia sanaa za vijana hapa maeneo ya Kakuma pia na nje ya Kakuma. Naam, ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwake? Yeye ni mwana sanaa na pia anafundisha. Naam, ushauri gani ambao pia umejifunza kutoka kwake? Weka comment hapo na usisahau kulike na kucomment pia na kusubscribe kwa Creative Arts TV ili uendelee kupata more update ambazo tunazozitoa hapa. Naam, neno la mwisho kwa watu ambao wanatutazama pale.
Kwa wanaotutazama tunasema ni asante. Kwanza nashukuru Creative Arts Center kwa kunipa fursa hii kuonekana kwa Creative Art TV. Nashukuru sana. Unajua hapa Kakuma sio rahisi vile upate wanahabari kama huyu amekutembelea, so inakuwa ni jambo nzuri kabisa na ni jambo la kufurahia. Nashukuru kabisa na nawaambia fika pale TikTok, follow Creative Art Dancers pamoja na Bosco the Dancer. Asanteni.
Thank you, Bosco.
Thank you very much.
KTV, creative to all the nation.